Kigoma ambako wadau wa elimu wanaendelea kujitokeza kutengeneza madawati ikiwa ni jitihada za kuondoa adha ya kukaa chini kwa wanafunzi wakiwa darasani.
Wakizungumza na mwandishi wetu aliyeshuhudia makabidhiano ya madawati katika maeneo kadhaa wilayani Kasulu, wadau hao wamesema hatua hiyo itasaidia kuboresha kiwango cha elimu nchini. Tupate taarifa zaidi na mwandishi wetu Doto Elias kutoka Kigoma.
Wakati tarehe 30 mwezi huu ndiyo siku ya mwisho kwa kila halmashauri kuhakikisha kuwa wanafunzi hawakai chini kunakosababishwa na upungufu wa madawati, kasi ya utengenezaji wa madawati inaendelea katika maeneo mbalimbali mkoani humu.
Kwa tamko la hili ya rais wetu, waongeze madawati watoto waondoke adha ya kukaa chini. Serikali imenipa dawati 50, kampuni ya TGT imenipa madawati 200. Mimi nimeondoa gharama zile ndogo ndogo, nimeamua kuziingiza kwenye mafundi wangu ili serikali isiwe na mzigo mkubwa.
Kikundi cha vijana cha Umoja cha mjini Kasulu kinachotengeneza zaidi ya madawati 1000 ya taasisi mbalimbali nacho kimejitolea kutengeneza madawati 100 bure.
Tuna rasilimali nyingi sana za mbao. Kwa hiyo kama viongozi wetu wa wilaya watazitumia vizuri, sisi kama kikundi tuko tayari kutumia nguvu zetu kutatua tatizo la changamoto la madawati kwenye mashule ambayo yako ndani ya halmashauri yetu.
Umoja Group tumeona tujitoe madawati 100 kwa ajili ya watoto wanaokaa chini.
Tushirikiane wote kwa pamoja, pia na watu binafsi walioko nje ya kikundi, hata wananchi wenyewe, hata wazazi, tujitoe madawati na tuchangie hii jamii inayotuzunguka, watoto tunaowalea sisi ionekane kama vile familia tunawajali.
Chuo cha maendeleo ya wananchi cha Kasulu ambacho kimeshakamilisha utengenezaji wa madawati 270 na zaidi ya 300 yakiwa katika hatua mbalimbali, na kile cha ufundi cha Kasulu kinachomilikiwa na Kanisa Katoliki nacho kimekamilisha zaidi ya madawati 300. Helena Shemweta na Mikaeli Ibrahimu ni wakuu wa vyuo hivyo.
Nimeshukuru sana rais wetu kuwa na maono. Kwa hiyo nikiona watoto wanakaa chini huwa hata mimi inaniuma. Na ndio maana hata tulivyoona rais wetu amesema lazima watoto wakae kwenye madawati, na sisi pia tukaambiwa jamani, tusaidieni punguza bei. Kwa kawaida ingekuwa ni kuchaji bei tu ya dawati moja ingekuwa ni 20,000, lakini wilaya, mkuu wetu wa wilaya tumemfanyia kwa 13,000 tu kwa dawati moja. Naomba tu nishauri kwamba zoezi hili lisiwe tuseme la muda au tuseme lisiwe la crash program kwamba rais kasema basi tufanye haraka haraka tu. Hapana, liwe endelevu. Likifanyika kwa mfano kila mwaka tunavyosema tume enroll darasa la kwanza, basi wapate madawati bila kujali kwamba shule ile ina madawati.
Kwa kweli kama si mkombozi huyo kuweka lengo hilo kwamba sasa kila mmoja asome bure, nadhani tungekwenda kuwa sasa kwenye ujima, hatungekuwa sasa katika elimu ya kisasa tunapokwenda twende wote pamoja. Tuwaambie watoto wajue kwamba kwa nini wako darasani na faida gani ya elimu.
Kutoka Kigoma, mimi ni Doto Elias wa TBC.